Dhamira yetu katika miaka 5 inayokuja. La kwanza, tumekusudia kuiboresha zaidi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi. Tunataka katika miaka 5 ijayo sio tu watu wa Katavi watibiwe katika hospitali ya rufaa, lakini hata jirani wa nchi jirani wanapowaza hospitali nzuri ya kwenda waje kutibiwa hapa, na huo unaitwa utalii wa kimatibabu. CCM oye! Lakini vile vile tumekusudia katika miaka 5 inayokuja kujenga vituo vipya vya kisasa vya afya 5 katika eneo la Mpanda. Lakini vile vile kwa dhamira ile ile ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi ya kufikisha huduma ya afya karibu zaidi na Mtanzania, zahanati mpya 11 zitajengwa Mpanda. CCM oye! Rais Samia oye! Makofi kwa Rais Samia, makofi kwa Rais Samia. CCM oye! Lakini katika kuhakikisha kwamba elimu yetu inakuwa na maana zaidi kwa watoto wetu, watoto wetu wanaelimika zaidi, watoto wetu wanapata nafasi za shule zaidi, tumeamua kama Chama cha Mapinduzi kwamba kwenye eneo la elimu peke yake kwa miaka 5 ijayo tunakwenda kujenga sekondari mpya 3 kwa Mpanda, lakini vile vile shule za msingi mpya 5, na tunaongeza madarasa kwenye maeneo mengine madarasa 90. CCM oye! Lakini pia tumedhamiria kuongeza kwa nguvu zetu zote uwezo wa mji wa Mpanda kusambaza maji safi na salama kwa wananchi wake. Na ni dhamira ya CCM kuona kwamba katika miaka 5 ijayo kila katika wanampanda 100 wanampanda 90 wanakuwa na uhakika wa maji safi na salama. Lakini pia kwenye kilimo, kwenye nini? Kwenye kilimo tumekusudia kuimarisha skimu za umwagiliaji. Tuondokane na utaratibu wa kutegemea mvua peke yake, tuweze pia kupata mazao kwa njia za kutegemea kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo tutaboresha pia mfumo wa umwagiliaji kwa wilaya yetu ya Mpanda. Lakini vile vile katika barabara zetu tumekusudia kuimarisha madaraja, kuimarisha vivuko, kuimarisha makalvati na maeneo mengine yametajwa kabisa katika ilani yetu. Daraja kama la Ugala Kasese limetajwa moja kwa moja. Eneo lami tumekusudia kilomita 13 mpya katika eneo la mjini, lakini pia barabara za changarawe ziboreshwe kwa kilomita 160. Lakini vile vile nimewaambia katika habari ya kuboresha kilimo chetu, nataka nirudie kusema katika kuboresha kilimo chetu CCM itaendeleza utaratibu wake wa kutoa ruzuku ya mbolea na ruzuku ya mbegu. Na changamoto ya ruzuku na mbegu kuchelewa zitachukuliwa hatua ili vifike kwa wakati. Lakini vile vile CCM itaendelea kusimamia kuhakikisha kwamba upatikanaji wa masoko ya bidhaa zetu unakuwa wa uhakika.
Mkoa wetu ulipata fedha za maendeleo takribani trilioni 1.349 za maendeleo. Fedha hizi zimeletwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu. Fedha hizi zimefanya mkoa wetu wa Katavi unang'aa, unapaa kimaendeleo, na Watanzania wengi kwa sasa wanapenda kuja Katavi. Kwa muktadha huo, sisi wananchi wa Katavi tumeheshimishwa sana na kuletwa kwa fedha hizo. Miradi mingi ya maendeleo imetekelezwa na mingine inaendelea kutekelezwa katika sekta mbalimbali.
Fedha hizi nyingi ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan ametuletea zimetujengea heshima sana mkoa wetu wa Katavi.